Maendeleo. Homa Bay, kazi yako ni kuzunguka kwa ODM na kudance Prince Indah na Ruto ndiye anafanya maendeleo Homa Bay. Leo hii Ruto akikataa kuenda Homa Bay, hakuna kitu inafanyika Homa Bay. Hakuna. Saa hii pesa ya national government inajenga Kabunda Airport. Pesa ya national government inajenga stadium, zile shed. Ninauliza, kazi ya governor ambaye anasema yeye ni governor mchapakazi, anafanya kazi gani? Then governor anataka kuincite watu waanze kupigana na Aroko. Mambo ya mauaji ya mbunge Sir Charles iko kwa mkono ya serikali na DCI na wapelelezi. Wacha wafanye uchunguzi yao jinsi Aroko alishaitwa kwenye DCI makao makuu, wafanye upelelezi. Wewe kama kuna chuki na wabunge na wewe kama kuna chuki na wanasiasa kule Homa Bay, my friend, nataka nikuambie leo hii tarehe 8, wewe ni one time governor Luo Nyanza.
Eyawa.
Sikudanganyi. Wewe ni one time governor. The next governor ni Oyugi Magwanga. My friend, mmechezea watu muda mrefu bwana. We need change. Na hii nataka kuambia huyu Ochieng, simama, huyu mama hana kura bwana. Huyu ni girlfriend ya ODM. Lazima tuambie Gladys Wanga, without change nyumbani mapema. Governor Oyugi Magwanga. Huyu tunaleta. We need change kwa mambo ya county government. Hatutadanganywa na mambo ya PR. Hatutadanganywa na mambo ya kora. Ona Luo Nyanza nini inafanyika? Huyu governor amechukua mambo ya affordable housing anapea Junet. Bwana kuna Wajaluo Homa Bay. My friend, ninasema hivi 2027 kama endi ende kutangoja. Governor ambaye ataenda ambaye anaenda nyumbani, governor one term Gladys Wanga. The next governor Oyugi Magwanga. Hiyo kura anatembea nani kura ya Oyugi Magwanga kuna kura ngapi? My friend, we need change katika kwenye kaunti zetu zote ya Wajaluo Nyanza. Asante sana, Mungu abariki. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Mimi ningependa kuambia vijana kutoka Luo Nyanza. Luo Nyanza sio Nyanza, Luo Nyanza. Nyanza kuna kabila tatu. Kuna Mkisii, kuna Mkuria na kuna Mjaluo. Ya kwamba juzi Rais wa awamu wa tano wa Jamhuri ya Kenya amezunguka Luo Nyanza akawacha miradi gushi na miradi hewa, mkapiga makofi. Nyinyi wenyewe ndio mnatumika kama goons. Yaani kazi ambayo tumebaki nayo Luo Nyanza ya kwamba vijana kukua goons kwa political rally na matanga. Na hii nataka kuambia vijana wetu ambao Wajaluo, my friend, mwanze kuchange. Msipobadilika nyinyi mtakuwa goon for hire, mnaenda kupiga watu Turkana, mnarudishwa peke yake na mtauliwa wengi wenu. Mwache kukua goon for hire. Ambia kiongozi akupee tenda. Watu wanasema wewe mjukuu na mimi napewa kelele sana, nimetoka kazi. Niko na kitu kwa akili yangu. Mwache kufuata viongozi kama punda. Kuna tenda county government, viongozi ambao mnaabudu kama Mungu wenu, usiwapee tenda. Unapata vijana rika yangu wanaabudu wabunge wa Luo Nyanza, wanaabudu governor. Unaabudu governor, governor anakuibia pesa tenda ambayo anafaa upee vijana, anapea marafiki zake. Then wewe unakuja kupiga kelele, oh, governor wetu, governor ya mamako. Na wewe unapiga watu ngumi.
Eyawa.
It is high time vijana kutoka Luo Nyanza tubadilishe siasa yetu. Hapa Kenya sasa mahali kama unataka kupiga watu kwa matanga ni Luo Nyanza. Tutapata watu wanapigana kwa matanga. Hakuna mahali ingine.
Basi mtu yao.
Na hiyo ndio kazi umebaki nayo. Unapata mtu anaoa goons kwa constituency nyingine, anaenda kwa constituency nyingine. Na ukiangalia pesa amepewa ni chang'aa na bangi na shilingi 200 na rungu. My friend, my friend, vijana wa Jaluo mbadilike. Msipobadilika hii miaka zote ambayo inakuja, nyinyi mtakuwa goons for hire na maisha yetu itakuwa nafika 30, 40, uzee imeingia, umeenda. Unaanza kulani wengine, ulani kana wewe ndio ulikuwa unapiga wao watu. Unalani nani? So jilani wewe mwenyewe. Oh, sisi hatuna maendeleo ya mamako na wewe ndio unapiga maendeleo.
Eyawa.
Wawekezaji hawezi kuja Luo Nyanza kwa sababu maandamano. Ukiambia enda maandamano, waambie ninapata faida gani? Hiyo ndio kuitwa kwanza. Uliza huyu mbunge anafaa unapata faida gani kwa maandamano? Sony Sugar imekufa. Kwa nini ishughulikiwe mambo ya Sony Sugar? Then wewe kazi yako ati nani mjukuu naongea kwa kiongozi wangu. Mimi naongea kwa kiongozi wako vibaya, nimekushinda maisha. Hiyo kiongozi wako anilishi, mimi najilisha. Ukiangalia mwenye tu watukana watu kwa mtandao, Wajaluo wenzangu. Wenye wanapiga watu kwa matanga, Wajaluo wenzangu. Wenye wanakimbia nyuma ya V8 Wajaluo wenzangu. My friend, it is high time we change.
Mmefanya maandamano kwa muda mrefu kwa watu fulani, muanze kujitafuta maisha yenu mwenyewe. Wacha wewe una gadi mbunge. Ati serikali ya mama yako.
Anajenga jina.
Mko kwa serikali sasa ya mama yenu. Hiyo serikali ambayo mnasema mko serikali. Ruto ameenda juzi Central. Kila kijana alikuwa analipwa 5,000 5,000. Nyinyi ni watu wa 200. Ndio mnatukana watu kwa mtandao. Angalia bei yako, bei yako ni shilingi 200 ndugu yangu.
So mbili na mawe 8.
Ruto akienda Mlima Kenya 5,000 mtu mmoja. Mtu ya pikipiki 6,000. Yaani 1,000 ya fuel na yake 5,000. Nyinyi ni 200 300. Angalia bei yako Mjaluo mwenzangu. Yaani ukikuja hapa unapiga kelele, mjukuu wacha mimi ninunulie Mkikuyu. Afadhali nunuliwe ni maisha yangu badilike kuliko wewe unafuata ng'ombe kama kupa ambaye amekuamilia ngozi ambayo ng'ombe imechinjwa tayari. Imekuamilia ngozi.
Sasa unaongea na uchungu.
My friend, nataka kuambia Wajaluo. Sasa ukiangalia mtandao, oh, tutakutana Wakisii. Unakutana mtu ambaye amekusaidia na gari. Si mnunue magari zenu. Wewe nitakutana na Mkisii. Kama Gor Mahia hana training ground. My friend, to change. Mwanasiasa situfanye tupigane Wakisii. Mwanasiasa situfanye tupigane Waluhya. Juzi wamefika Salasya. Wakakemea, wakarudi chini. Wakaenda kuleta mambo ya vurugu kule Gusii Stadium. Ndio sasa unasikia mtakutana wewe wapi? Wapi? Kama game hiyo na FC ndio inaahirishwa, hamna kiwanja. Mnakutana wapi? Savana wanacheza kule kwa Gusii. Nyinyi mnacheza wapi? Bwana, Wajaluo wenzangu, tuache kupiga watu ngumi na kupiga watu rungu. Siasa hiyo ni siasa ya 1942 kabla nisaliwe mimi. Ndio siasa Wajaluo bado wako nayo. Hadi unapata mtu amebeba na rungu. Eh? Hiyo ndio kazi na my friend, change. Enda omba tenda kwa governor. Governor akikataa, vunja gari ya governor kwa sababu yeye ndiye analalia tenda yako. Ati mimi nipewe rungu nipige kijana mwenzangu. Kwani mimi ni mjinga? Wajaluo tubadilike, naambia Wajaluo wenzangu. Tubadilike hii tabia. Waluo wamepata Yesu Mesia. Wajaluo ndio bado wamebaki na nini shetani. Wamekataa kubadilika. My friend, hiyo shetani ambayo iko kwetu Wajaluo tukatae. Ni uchungu bana.
Ikemee
Vijana wadogo wadogo saizi. Vijana wanauliwa, wanapigwa, wanashikwa, maisha wana kwa sababu shetani imeingia maisha yao bwana. Bwana, Wajaluo wenzangu, hakuna jinsi tunalinganisha. Mkisii ameenda. Kama mnataka siasa ya mambo ya chuki, Mkisii amekutoroka Mjaluo, kubali ishe. Kubali baba yangu.
na wengi wako Amerika.
Kubali. Ati oh, Wakisii hatupendi. Oh, Wakikuyu hatupendi. Bwana, tukubali ya kwamba Wakisii wamejanjaruka, wameenda. Na tisacha sisi pia tuunge Wakisii. Ukienda pia Central, oh, Wakikuyu hawataki Wajaluo. Hawataki kwa sababu nyinyi mnapenda maandamano, Wakikuyu wanapenda maendeleo. So inaingia wapi? Wao wanapenda maendeleo, nyinyi mnapenda maandamano.
Hawa wanajenga mkibomoa.
Maandamano ya maendeleo inaingia. Mkisii anapenda maendeleo. Sasa mnataka Wakisii pia wabomoe mali yao. Sisi tumebomoa Kisumu. Wawekezaji watu wametoroka Kisumu. Ukienda Migori kuna wawekezaji watu wametoroka. Enda Siaya wametoroka kwa sababu mambo ya maandamano. It is high time vijana kutoka Luo Nyanza tuwache maandamano. Andamania maisha yako. Tunataka education quality na tunataka mambo ya health quality na tunataka job opportunity. Mtu anakupea 200 aende maandamano, si uandamane, usimpige naye kichwa yake.
Hawa.
Jambo la mwisho, Gladys Wanga.
Kwa majina ni Walter kutoka Kisii. Mimi nataka niongee ishu moja kuhusu Nyanza.
Region.
Mimi kama Mkisii sifurahii kabisa na mambo ambayo inaendelea kwa mtandao. Nyanza kuna jamii tatu, kuna Mkisii, kuna Mjaluo na Mkuria.
Jaluo na Mkisii ameomoka.
Kama mimi
Sasa mimi nataka niongee na hao jamii tatu nikiwa hapa Nairobi.
Thibitisha
Hatutakubali sisi kama jamii hizi tatu wanasiasa kututenganisha. Siasa ya Matiang'i, siasa ya Baba Raila Amolo Odinga, saa hii tunatengana kama wananchi wa Nyanza. Mumeona Jumapili iliyopita ambayo yalifanyika mpira wa Shabana na Gor Mahia. Ile si kawaida. Mimi nataka niwaambie vijana haswa, it is high time tutumie akili, tuache kupiganishwa na hao wanasiasa.
kabisa kabisa.
Mimi ile mambo nasikia hapa kwa ground, Mambo ya kutishiana iliisha 1992. Hakuna mtu anakuja kutishia mwingine hapa.
Kabisa.
Nimeona watu wanatishia Wakisii, watu wanatishia Wajaluo, watu wanatishia Wakuria.
Wao ni ng'ombe.
Kama wewe ni mwanaume unajua kupigana, enda Vietnam pigana huko, sio Kenya.
Yawa.
Mambo ya kupigana imepitwa na wakati. It is high time kama vijana tuache upuzi ya kutishiana hapa.
Huu matini.
Mimi nashangaa mtu anaandika kwa mtandao eti tutakutana, eti tutaonana. Stupid. Kama wewe ni mwanaume unajua kupigana, enda Somali pigana na magaidi huko, si Kenya.
Nenda Somali. Sudan wanataka wanajeshi.
Bwana, mimi nataka niambie jamii yangu kutoka Kisii, niambie Wajaluo, sisi hatujawahi pigana. Hii upuzi kidogo kidogo tunaona mtandao hii, Wachina wanaongea hii, tutapiga hao viboko vibaya sana.
Yawa.
Mtu hawezi kuja hapa kwanza kutishia mtu eti tutaonana, sisi tutafanya nini? Enda Somali uonane na Al-Shabaab, sio Kenya. Mimi nataka nione vijana tuache siasa ya upuzi ya kutumiwa. Mjaluo na Mkisii ni kama ndugu, tunasaidiana kwa jambo moja ama lingine. Mpira tu iwezi kutukosanisha. Saa hii naona mtu eti tutakutana sijui wapi. Useless. Unakutana, enda kutana na Al-Shabaab, sio Mkisii ama Mjaluo ama Mkuria. Na watu wote ndugu zangu wako Nairobi, ndio ninaona wako na hii ujinga, eti wanaambia watu wa ushago tutakutana.
Huu ni mtu aishi kwa mpaka.
Mtu hana idea anaenda.
Wewe unakuja kukutana na mtu amekula ugali, wewe unakula ugali yenye imeshiagwa. Stupid. Watu wa Nairobi, Wajaluo, Wakisii, Wakuria, mtumie hii. Msikuja kutishia watu wa ushago. Wewe uko Nairobi, ujue nini inaendelea ushago. Unatishia mtu wako huko eti kuja Nairobi tutaonana. Mama yako ama nani? Mimi nimekasirika sana.
Pole pole
Tusipochunga tunaelekea siasa ya 2007.
pole.
Tutaanza kupigana tu sababu ya mpira. Mtu ameenda kuoji mpira, mnapigana ya nini jameni? Alafu uko hapa Nairobi unaambia mtu wa ushago tutaonana. Stupid. Panda gari ende onana na yeye ushago.
Thank you.
Sio Nairobi. Mimi nawaoni watu wa Nairobi. Hii ujinga mko nayo kutishia watu, mtaacha ama muame. Asante sana.
Thank you.
Mambo ya kiti.
Wa Kisumu Central.
Wewe.
Ah, sawa.
Nataka kuambia Gladys Wanga hivi, waacha kuchochea Wajaluo. Polisi wanafanya kazi yao kutafuta wahalifu wenye walipiga Ong'ondo Were. Wacha kwenda kwa media kuanza kupayuka payuka na mambo ya polisi. Wewe si polisi, wewe ni governor. Governor ya Homa Bay. Homa Bay hata haina maendeleo mzuri. Kazi yako ni media tu. Wacha kutawanya Wajaluo. If in case Ong'ondo Were was shot dead and the incitement came from an individual, that individual will be dealt with, na sio wewe. Siasa nikiingilia kwa siasa ya vijana. Vijana, it is high time tuchukueni uongozi. Uongozi tumeona kutoka kwa mfano ya vijana wachache wenye wanatuongoza huku. Tukitoka kwa Ndindi Nyoro tuende kwa Babu Owino, tuende kwa PK Salasya, Mohamed Ali, Oria sio kiongozi. Vijana wako na mwelekeo mzuri wa kuongoza hii nchi. Ukiona kijana mwenzako ako kwa ballot, tafadhali vijana, chagua huyo kijana. Uongozi ya wazee,
Wameacha kurudisha network.
uongozi wa wazee haitupeleki mahali.
Kabisa.
Uongozi ya wazee imefanya hii nchi iko kwa magoti kiuchumi.
Waende bwana.
Vijana wenye watakuwa kwa debe, naomba vijana wenzangu kutoka Loitoktok mpaka Mombasa, kutoka Voi mpaka Turkana, ukiona kijana ako kwa ballot, pigia huyo kijana kura. Ikitoka kwa kiti ya upresident mpaka kiti ya UMCA, ukipata kijana hapo, pigia yeye kura. Vijana wako na maono ya hii nchi kiuchumi. Asanteni sana.
Thank you.